Ilikuwa vema sana uchunguzi uwe huru. Mwizi hawezi kujichunguza mwenyewe. Mimi ndo nawasuspect kwa sababu nawasuspect kwa ushahidi. Nina ushahidi ambao mimi nawasuspect. Kwa mwizi hawezi kujichunguza. Kwa hiyo tunaomba tu uchunguzi huru, kama kweli wako serious na wao hawahusiki. Kwani tukiita FBI hapa au shirika lingine lolote ambalo limebobea kwenye masuala ya upelelezi na uchunguzi, na wewe uhusike na una interest, si unaacha afanye uchunguzi? Tena na nguo zangu ambazo nilikutwa nazo zile kwa hapa FBI wanaweza kupata mpaka kila kitu. Na zile nguo wazee kule kijijini wameziomba wakatambike ili wote waliofanya tukio wamuone Israeli. Lakini mwambie mimi wasamehe. Wale walitumwa kwa sababu tu ya kazi zao, walikuwa hawezi kubisha. Wale hawana makosa kwa sababu wametumwa, wanatekeleza kile walichotumwa. Wabaya ni wale waliowatuma wao. Unaelewa? Haiwezi kufanya kazi ya pua. Pua itafanya kazi yake na sikio itafanya kazi yake. Mimi siwezi kubadili msimamo wangu. Na mkae mkijua ujasiri ni asili ya mtu, huwa wivu. Mimi ndo nimezaliwa hivi hivi. Kama kuna maiti na nitafuta umauti na nikuta, sijui unafanyeje? Ni mara mia kitu, yani mara mia wanasema kwenye maisha ni bora. Kifo huwa kinatisha sana. Lakini kifo ni kizuri kama unakufa ukiwa unawapigania wanyonge na watu ambao hawezi kusema. Kifo ni kibaya kama unakufa ukiwa na dhuluma, umewadhulumu wanyonge. Asanteni.